Ili mwana wa Mungu uweze kukua na kuendelea vizuri katika maisha yako ya kiroho, ni lazima uwe na msingi ulio imara katika neno la Mungu. Msingi huo unajengwa kutoka katika maandiko matakatifu ambayo ni Biblia. Kwa hivyo basi, inakupasa kufahamu au kutambua Biblia ni kitu gani? Biblia ilitoka wapi? Kazi ya Biblia katika maisha yako ni nini? Ukishagundua na kujua mambo haya, ndipo utakapoweza kusimama na kuendelea katika roho pasipokuwa na kipingamizi chochote, kwa sababu msingi ulio imara na njia ambayo itakuongoza katika ushindi utakuwa umeijua, ambayo ndiyo Biblia. Leo hii wana wa Mungu wengi wamekuwa wakipoteza uelekeo katika maisha yao ya kiroho kwa sababu ya kuto kufuatilia na kulisoma neno la Mungu ambalo ni Biblia. Kitendo cha wao kushindwa kulifuatilia neno la Mungu au maagizo ya Mungu ambayo ni Biblia kimepelekea kupoteza uelekeo katika roho, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe anasema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Sasa amri ambazo Yesu Kristo anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, mwana wa Mungu anazitoa wapi? Hakuna mahali pengine popote ambapo anaweza akazitoa amri za Mungu au amri za Yesu Kristo isipokuwa ni katika Biblia. Sasa kushindwa kukaa katika neno la Mungu au kushindwa kujikita katika kuisoma au kuijua Biblia kumepelekea wana wa Mungu kupoteza uelekeo na Mungu wao na kujikuta wanaendelea kuishi katika maisha ya mwili, wakati wakidai kwamba wao wamekombolewa, wameokoka, damu ya Yesu Kristo imewakomboa, kwamba wametoka katika giza na wameingia katika nuru ya ajabu. Lakini maisha wanayoyaishi hayafanani na kile ambacho wanakizungumza katika midomo yao. Ni kwa sababu tu wamepoteza dira ambayo ni neno la Mungu. Sasa leo tunataka tuangalie kwamba hii Biblia ambayo tunaizungumzia au hili neno la Mungu ambalo tunalizungumzia lilitoka wapi? Tukijua kwamba neno la Mungu lilitoka wapi, ndipo sasa tutaweza kuanza kulifuatilia kwa kina na kwa utaratibu wake, ili na sisi tuweze kujifunza kutoka huko. Kwa maana kama vile ambavyo walitangulia waandishi waliopita, manabii wa zamani, hata sasa ndiko sisi tunajifunza kutoka huko, ili kuweza kukua katika roho na kuweza kuitenda kazi ya kiroho, kazi ya Kristo ambayo ndiyo agizo alilotupa, yani kuihubiri Injili, kupeleka ujumbe wa neno la Mungu, kuambia watu watubu, watoke katika maisha ya dhambi na kumrudia Mungu wao aliyewaumba. Tutaweza tu kufanya hivyo endapo tutakaa katika nguvu ya neno la Mungu. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Waraka wa pili wa Petro na sura ile ya kwanza na mstari ule wa 19 mpaka wa 21, Biblia inasema hivi: nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kumbe tunaona kwamba Biblia lilikuwa ni neno la unabii. Tunaposema neno la unabii, yani ni neno ambalo mtu amekuwa akilitamka au akilinena akiongozwa na nguvu fulani maalum. Katika roho huwa tunasema ni nguvu ya kimungu au ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu ambaye anamtumikia Mungu. Anaweza kuwa ni mtume, anaweza kuwa nabii, anaweza kuwa ni mchungaji, anaweza kuwa mwalimu, anaweza kuwa mwinjilisti ambaye amesimama sawasawa na vile ambavyo Mungu anataka, na hivyo Mungu kuweka neno lake ndani yake naye akalitamka. Kwa jinsi kama hiyo ndivyo ambavyo Biblia ilipatikana. Ni neno la kinabii kwamba lilifika duniani kwa njia ya watu, watu ambao walikuwa kama mimi, kama wewe, ambao walikuwa wakimtumikia Mungu wakiwa wamejaa nguvu za Roho Mtakatifu, ndio ambao waliiandika Biblia. Walikuwa wakiongozwa na Roho wa Mungu kuandika yale ambayo Mungu alikuwa anataka wayaandike. Kwa hiyo Biblia haikushuka kutoka mbinguni, wala Biblia haikutokea sehemu yoyote ile ambayo inafikiriwa kwamba ilitoka. Hapana, ila Biblia iliandikwa na watu waliokuwa wakiongozwa na Mungu kuandika kile ambacho Mungu alitaka wakiandike, wakielekezwa na Roho Mtakatifu kuyaandika yale ambayo Bwana anataka wayaandike. Kwa hiyo kimsingi Biblia ni matokeo ya nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya watu ambao walikuwa wakimtumikia Mungu katika nyakati hizo. Maana waliandika unabii ambao Roho Mtakatifu aliwashuhudia au aliwaelekeza kuandika sawa sawa na vile ambavyo Mungu alikuwa amemtuma na kumuagiza awaongoze ndani yao. Kwa jinsi hiyo basi ndiko tukaipata Biblia. Kwa hiyo usipate tabu sana wala usihangaike kujiuliza Biblia ilitoka wapi. Biblia iliandikwa na watu, iliandikwa na mtu kama wewe, lakini si mtu tu, ila ni mtu ambaye ndani yake alikuwa amejaa na nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya huyo mtu. Ndiyo maana hata leo watumishi wengi wa Mungu waliojaa nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu akiwa ndani yao wamekuwa wakiandika vitabu mbalimbali vya mafundisho ya neno la Mungu ambavyo vimejaa uwepo wa Mungu, kwa sababu wamekuwa wakiviandika wakipata ufunuo kutoka kwa Mungu. Na wakipata ule ufunuo kutoka kwa Mungu, wanaandika kile ambacho Roho Mtakatifu amekuwa akiwaongoza kuandika ili kikapate kuwafikia watu wa Mungu, na watu wa Mungu wakiisha kusoma wapate kuponywa na kupokea mahitaji yao, kwa sababu Roho Mtakatifu amekuwa mhusika mkuu akiweka muunganiko kati ya maandiko katika vile vitabu na Mungu katika kiti chake cha enzi. Na mwisho wa siku wasomaji na wale watu wanaofuatilia vitabu hivyo vilivyoandikwa na watu wa Mungu hao wanapokea majibu ya mambo yao waliokuwa wakiyahitaji. Hivyo mwana wa Mungu, ya kupasa kushika, ya kupasa kufikiri, kukaa katika neno la Mungu. Inakupasa kutulia katika usomaji wa neno la Mungu, kwa sababu huko ndiko ambako utaanza kupata zile chemchem na kuona uwezo wa kimungu unaanza kujengeka na kukaa ndani yako. Maana neno la Mungu halijaandikwa na mtu fulani kwa jinsi alivyotaka yeye, bali Mungu mwenyewe aliwaagiza watu waandike wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu hata sasa yuko hapa akiendelea kuwahudumia wale watu ambao Mungu amewakusudia, yaani mimi na wewe na yule na mwingine. Lakini msingi ulio mkubwa na uliotukuka ni kukaa katika nguvu ya neno la Mungu, yani Biblia.
Moja kwa moja, hebu twende tuangalie maandiko matakatifu kutoka katika kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 6, na tutaanza kusoma ule mstari wa 10 mpaka ule wa 17, na tutakwenda hapa kuziona zile silaha za Mungu, na utakwenda kuona Biblia au maandiko matakatifu ni silaha ya aina gani katika mtiririko wa hizi silaha, ambapo mwana wa Mungu ni lazima uwe na silaha hiyo ambayo ndiyo silaha ya mashambulizi. Hebu twende tukasome hapa na kisha tutaangalia jinsi gani kuna umuhimu katika silaha hii kubwa ambayo ni neno la Mungu. Biblia inasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu, yaani twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kutimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Silaha ya kwanza ni kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki, silaha ya pili hiyo kifuani, na kufungiwa miguu utayari upatao kwa Injili, silaha ya tatu kuhubiri Injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Ndiyo, katika andiko hili umeziona hizo silaha zote ambazo hapo mbele nitazielezea vizuri zaidi. Silaha zote zilizotajwa mahali hapa zote zimeonekana ni silaha za kujikinga, lakini ni silaha moja tu ambayo imeonekana kuwa ndiyo silaha ya mashambulizi. Yaani unapojikinga unatakiwa kushambulia. Silaha zingine zote za kujikinga ni adui anapokutupia mishale, anapoleta mashambulizi kwako, basi wewe unajikinga. Lakini kuna silaha moja tu baada ya kujikinga, hiyo ndio unatumia na wewe kumshambulia adui ili kumuangamiza, kumshambulia adui ili kumuangamiza. Anasema hivi, na upanga wa Roho ambao ni neno la maana. Upanga kazi yake ni kuchinja, kufyeka, kuua. Ni neno la Mungu. Tutakwenda kuziangalia kwa mapana zaidi hapo mbele. Ndiyo, moja kwa moja tutakwenda sasa kuangalia silaha za Mungu, yaani silaha za Mungu ambazo mtu ambaye ameokoka au anakwenda katika njia za Mungu anatakiwa awe nazo. Hizi ni silaha za Mungu ambazo mwana wa Mungu sasa anazitwaa au anazibeba, anakuwa nazo, anaanza kutembea nazo, Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anashindana na falme na mamlaka na wakuu wa giza hili katika ulimwengu wa roho. Maana mapambano yote huanza katika ulimwengu wa roho. Uratibu wa uharibifu wa kila namna hupangiliwa katika ulimwengu wa roho na wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya na falme na mamlaka ndio wanaratibu uharibifu wote ambao hatimaye unakwenda kujidhihirisha katika ulimwengu wa mwili. Sasa ili mwana wa Mungu aweze kwenda na kupambana na kusimama, ni lazima silaha hizi awe nazo kwa ajili ya kuweza kuishinda ile vita. Na silaha namba moja inasema hivi, ni lazima kuwa wasema kweli, au ni lazima uwe msema kweli. Hiyo ni silaha namba moja, kweli. Kwa sababu shetani ni baba wa uongo, na mara zote kazi yake ni kudanganya, kazi yake ni kulaghai, yani kumfanya mtu asiende katika njia inayompasa. Sasa wewe unaanza kumshambulia kwa kuwa msema kweli, au kwa kuanza kuitumia kweli. Lolote unalotaka kulifanya, kulitenda, kulihudhuria, ni lazima ulihudhuria katika kweli yote, yani uwe kinyume na uongo. Moja kwa moja hiyo silaha umeibeba ya kumshambulia au kumpiga shetani. Lakini silaha ya pili, unatakiwa kuwa au tunatakiwa kuwa watenda haki, kutenda haki ile iliyo haki, yani kumfanyia mtu au watu vile inavyopasa wafanyiwe, yani wapewe kile ambacho kinawapasa kwamba ni stahili yao na si vinginevyo. Unatenda vile inavyopasa kutenda, kumtendea mtu mahali pawapo popote. Ni silaha hiyo ya Mungu. Lakini pia silaha ya tatu, kuwa wahubiri Injili. Ni lazima kuihubiri Injili ya Yesu Kristo, kuwaambia watu tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, kuzipeleka habari njema za ukombozi kupitia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Mahali popote uwapo, si lazima unene, isipokuwa kukua kwako katika roho na kumjua Mungu, hata matendo yako tu yatahubiri kwamba huyu kwa mwendo huu, huyu kwa mwendo huu anatubu. Yani nuru yako itaangaza, chumvi yako itakoza, ni ladha ya chumvi yako itakwenda kuonekana kuhubiri Injili. Lakini silaha ile ya nne, kuwa na imani. Imani kwa Waebrania sura ya 11 ukianza kusoma ule mstari wa kwanza, anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yani unaamini kwamba unacho kitu ambacho haukioni. Silaha hii ya imani hutumika kabisa kuharibu kazi zote za shetani, mishale yote ya moto ya yule mwovu. Yani unapokuwa na imani, basi silaha hii inatumika kwa namna kama ile. Naam, silaha ya sita tunakwenda kuona kwamba kuupata uokovu. Ina maana kwamba uokovu umekuja kwa samani silaha ya tano, uokovu umekuja kuwa kwenye eneo la silaha ya tano. Ina maana mtu ukiwa umebeba silaha ya kwanza, silaha ya pili, silaha ya tatu, silaha ya nne, manake ukawa umesimama, manake ndipo uokovu kwako unapatikana. Uokovu unapatikana si pale ambapo unaongozwa sala ya toba kwamba umeokoka. Hapana, baada ya kuongozwa sala ya toba na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, manake pale unakuwa umeanza ile hatua ya kwanza ya kuuelekea uokovu. Na kadiri unakokaa chini ya mafundisho na kukua kiroho na kuendelea, ina maana sasa utaanza kutembea katika nguvu ya silaha ya kwanza, silaha ya pili, silaha ya tatu, silaha ya nne. Manake shetani na kazi zake utakuwa umebwaga, na ndipo ule uokovu hadi sasa unaingia ndani yako, manake unakuwa umekombolewa kutoka katika nguvu za giza na kazi za Ibilisi, maana unakuwa na uwezo na nguvu ya kuzima mishale yote yenye moto ya shetani, yani nguvu ya imani. Na silaha ya sita inayofuata ni kuwa na neno la Mungu, yani huu ndio upanga, upanga wa kumaliza kila kitu. Na ndio somo letu ambalo tunajifunza ni kwa habari ya neno la Mungu, ni upanga. Kuanzia kitabu cha Mwanzo cha kwanza kabisa mpaka kitabu cha Ufunuo cha mwisho kabisa cha Biblia, maneno yote ambayo yamejaa katika Biblia, kutoka mwanzo mpaka mwisho, kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, manake ni upanga ambao sasa wewe unatakiwa kuushika vile inavyopasa ili kuweza kushambulia, ili kuweza kushambulia na silaha zote kuanzia ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ni silaha hizi ambazo zinakusaidia wewe kujikinga na kazi zote za yule mwovu Ibilisi na shetani. Lakini silaha ya sita ambayo ni neno la Mungu ndio hiyo unatumia sasa kumvuruga, yani kumuangamiza, kumpoteza. Maana unakuwa ukinena ukisema ya kwamba imeandikwa, ukitamka imeandikwa, maana yake ni hii, imeandikwa, maana yake ni hii. Unamsibisha sasa, ninakuangamiza, ninakufyeka. Kwa mfano unasema imeandikwa katika kitabu cha Isaya sura ile ya 54 na ule mstari wa 17 na kuendelea, inasema hivi: kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Maana huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana wa majeshi. Hapo manake tayari unakuwa umebeba upanga. Ukisha kutamka tu, manake umechukua upanga. Yeye ambaye anainuka kwa silaha katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa mwili, unapotamka sasa na kutumia nguvu ya mamlaka katika imani, unasema sasa, silaha zote hizo kutoka kwa adui ninazivuruga, ninaziharibu. Wenye maneno ya kuumbaumba ili kuletea uharibifu, ninafyeka mbali, manake lile neno ni upanga, linafyeka na yale makusudi ya uharibifu yote basi yanapotea, maana upanga unakwenda kuharibu ambao ni neno la Mungu. Tutakwenda kuangalia mfano, tutakwenda kuangalia mfano wa mwisho, na mfano huo ndio utakuwa unakwenda kutumalizia somo letu hili la leo. Endelea kufuatana pamoja nami, endelea kufuatana pamoja nami, tulia na amini mpaka mwisho wa somo hili, hutabaki kama ulivyo. Kumbuka somo letu tunalojifunza ni IJUE Biblia, yani neno la Mungu, yani upanga, silaha ifyekayo, ndio somo letu, na tunajenga msingi kwa namna kama hiyo, kwa namna kama hiyo. Endelea kunifuatilia, endelea kunifuatilia, usitoke katika smartphone yako, fuatilia somo hili mpaka litakapokwisha. Mwishoni mwa somo hili utakuwa umejifunza na utaanza kupokea badiliko kubwa la rohoni, na utakuwa mpambanaji wa ukweli ambao unakuwa mwanajeshi wa Mungu, mwanajeshi wa Mungu ulioko duniani kwa kusudi la Mungu, ukizivunja kazi za Ibilisi. Endelea kunifuatilia, endelea kunifuatilia. Ni katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 4 na kuanza ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 11, yani sura ile ya 4 ya kitabu cha Mathayo Mtakatifu, unaanza kusoma ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Nitakusomea ili uweze kusikiliza namna gani mambo yalivyokuwa. Biblia inasema hivi: kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akamjibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Nitaishia kusoma huo mstari wa 4, lakini wewe ninakupa kazi ukaifanye kwa uaminifu, ukaendelea kusoma mstari ule wa 5 mpaka ule wa 11, na ndipo utapata ile picha halisi kwamba ilikuwaje. Lakini mstari wa 11 ukifika, utaona ni jinsi gani maandiko yanavyosema. Nitausoma huu mstari, unasema, kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Katika kisa hichi Yesu alitumia neno ambalo ni upanga wa Roho kumshambulia Ibilisi. Katika majaribio yote matatu aliyomjaribu, Yesu alitumia upanga wa Roho, yani alitumia neno la Mungu kumshambulia Ibilisi. Na mwisho wa siku Ibilisi alipoona maumivu ya upanga, ilibidi amuache aondoke aende zake, na ndipo malaika walipokuja wakamtumikia. Kwa nini Yesu alitumia upanga? Kwa nini Yesu alitumia neno la Mungu? Kwa nini Yesu alimfyekelea mbali? Ni kwa sababu neno la Mungu lilikuwa ndani yake kwa wingi. Kwa hiyo upanga ule yeye alichokuwa anakifanya, akichomoa kinyume cha kazi za mharibifu, yani baba wa uongo Ibilisi, ambaye alitaka amuondoe katika njia ya Mungu aliyomtuma kuukomboa ulimwengu na kumlaghai ili akakosee kwa kufuata ule uongo wake. Lakini kwa sababu upanga ambao ni neno la Mungu ulikuwa umekaa vizuri ndani ya Yesu Kristo, ndipo Yesu alipouchomoa na kumfyekelea mbali, na ndipo alipokwenda kuupatia ushindi. Silaha zote, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano, manake Bwana Yesu alikuwa tayari anazo. Na hapo alitumia silaha ya sita, yani upanga, kumfyeka Ibilisi. Hivyo mwana wa Mungu, tunapojifunza au tunapoangazia neno hili, somo hili linalohusiana na kuijua Biblia, ina maana ninakupeleka mahali ambapo ni sahihi, ambapo utakapoielewa Biblia na kuitumia vizuri katika maombi yako unapoomba, yani kulitumia lile neno kutamka, kunena kupitia neno yale ambayo unaomba, manake unakuwa unachukua upanga, unaamuru Ibilisi aachie, unaamuru wachawi waachie, unaamuru waganga wa kienyeji waachie, unaamuru mashetani walioko ndani ya binadamu katika ulimwengu wa roho ambao wanawatumia binadamu walikuwa adui zako kusimama kinyume chako, unaamuru wote wafagiliwe na kwenda mbali. Ni upanga ambao ni neno la Mungu ndio unaweza kuutumia kufanya kazi hizo zote, na ndio maana nakufundisha IJUE Biblia, ifahamu Biblia, ifahamu Biblia, ifahamu Biblia, lijue neno la Mungu, maana ndiko ushindi wako uliotukuka unakokwenda kupatikana. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakusogeza mbele za Bwana wewe ambaye umetumia muda wako huu kusikiliza mafundisho haya, hata hapa ambapo tunakwenda kuhitimisha kwa maombi haya. Ninaamuru kila mamlaka na kila roho ambazo zilikuwa zimekuchukua na kukuondoa mbali na nguvu ile ya kukaa katika neno la Mungu na kukufanya usione umuhimu wa kusoma, kumbe inakuondoa katika hali ya kuchukua ile silaha ya maangamizi ya kumuangamiza yeye aliye shetani. Naam, ninaiamuru roho hiyo ikuachie katika jina la Yesu Kristo. Mamlaka zote za kuzimu ambazo zilisimama ili kukufunga na kukuzuia usikae katika neno, ninazifunga katika jina la Yesu, maana imeandikwa, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Hivyo falme na mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wote wabaya katika ulimwengu wa roho ambao wameendelea kufanya uratibu wa kukufunga wewe ili usiweze kukaa katika neno la Mungu, ninafunga miguu yao, ninafunga Mikono yao, ninatoboa macho yao, ninawafyeka shingo zao. Sasa wakuachilie waende mbali na mapito yako. Kuanzia leo ninaamuru kufunguliwa kwako, ukaone utamu, ukawe na kiu, ukawe na shauku ya kukaa katika neno la Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuombea naam, nikikutamkia baraka hizi kwamba ukawe msomaji wa neno na si msomaji tu, bali ukakae katika neno na ukalitumia kwa upanga wa kumfyekelea mbali ibilisi, katika jina la Yesu, amen. Ninakukumbusha tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza unakutana na somo hili au ndio umefungua video hii na bado hujajiunga katika channel hii ya maneno ya Mungu, basi unaweza kutumia nafasi hii kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na alama ya kengele. Na kwa kufanya hivyo, basi mfululizo wa masomo haya moja kwa moja utakuwa ukiupata katika smartphone yako, na nakuhakikishia hutabaki kama ulivyo katika roho, utakuwa vizuri na kwamba Mungu atakujenga na utakuwa mwana wa Mungu uliokamilika kwa ajili ya kutimiza lile kusudi la Mungu ambalo anataka ulitimize hapa duniani. Ninakutakia wakati mwema na tuonane katika somo linalofuata. Mungu akubariki sana. Amen.